Na mabubu. Wale wanaozikadhibisha aya zetu ni viziwi na ni mabubu. Ha? Kwa maana ya hawatamki, hawasikii nini ndo wakafananishwa na viziwi, na hawatamki nini ndio wakafananishwa na mabubu. Kwanza tumalizie fi dhulumati, hawa wamo ndani ya viza vingi, ni jamu sawa. Ndiyo maana wamezikadhibisha aya zetu, kwa sababu wao ni viziwi na ni mabubu na wamo ndani ya viza vingi. Mufassir anatafsiria hapo, anasema ay walladhina kadhabu bilquran, na wale ambao wameikadhibisha Qur'ani, sumu la yasmauna kalama Allah, wamefananishwa na viziwi kwamba hawasikii maneno ya Mwenyezi Mungu, samaa kabuli, sawa. Kusikia kuna kupelekea kuikubali ile Qur'ani. Sasa wanaposikia alafu hawaikubali Qur'ani, hawa ni viziwi, sawa. Bukmun ni mabubu, la yantiquna bilhaq, hawatamki, sawa, kuitamka haki iliyomo ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo hawa ni mabubu. Fi dhulumati lkufri, Mungu anasema fi dhulumati, wamo ndani ya nini? Viza vingi, viza vyenyewe fi dhulumati lkufri, wamo ndani ya viza vya ukafiri. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, wa hadha mathal, na mfano huu ay mathalu fi jahlihim, ni mfano katika ujinga wao, wa qillati ilmihim, na uchache wa ilmu yao, wa adami fahamihim, na kukosekana kufahamu kwao. Basi kamathali asam, ni kama mfano wa mtu ambaye ni kiziwi. Wa huwa alladhi la yasma, kiziwi ni yule ambaye hasikii. Wa abkam, ni mfano wa mtu ambaye ni bubu. Wa huwa alladhi la yatakallam, naye mtu ambaye hazungumzi. Wa huwa maa hadha fi dhulumat, naye pamoja na huku kutokusikia, kutokuzungumza, fi dhulumati, yumo ndani ya viza vingi. Basi la yubsiru, haoni. Kama hivyo ndivyo, fakaifa yahtadi, vipi ataongoka? Hawezi kuongoka mtu wa namna hii, hawezi kuongoka mtu wa namna hii, hawezi kuongoka akaifuata njia ya haki. Mtu wa namna hii hawezi kuongoka akatoka kwenye viza hivyo, hawezi. Tayeb. Sasa katika kule kuongoka na kupotea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, man yashaillahu yudlilhu, yule amtakaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpoteza.
Yule amtakaye Mwenyezi Mungu kumpoteza, Mwenyezi Mungu humpoteza. Wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim, na yule amtakaye Mwenyezi Mungu kumwongoza, yaj'aluhu, humjalia ala siratin mustaqim, juu ya njia iliyonyooka. Ai man yashaillahu idlalahu, yule ambaye anayemtaka Mwenyezi Mungu kumpoteza, yudlilhu, Mwenyezi Mungu mpoteza. Wa man yasha hidayata, na yule ambaye Mwenyezi Mungu ataka kumwongoza, yurshiduhu ila alhuda, humwongoza kwenye uongofu. Wa yuwafiquhu, na Mwenyezi Mungu muwafikia lidini lislam, kuikubali na kuifuata dini ya Uislamu. Sawa sawa. Hapa tulieleza juzi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamlazimishi yeyote kuongoka, kwamba wewe lazima uongoke. Hapana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamlazimishi mtu kupotea, kwamba wewe lazima upotee. Nini maana tunaposema man yahdillah fala mudilla la, yule aliyemwongoza Mwenyezi Mungu hakuna kumpoteza? Maana yake nini? Maana yake ni baada ya mtu mwenyewe kusikia haki na akaifuata haki, ni baada ya kulinganiwa kwa Qur'ani, kwa hadithi za Mtume, na kwa kuonyeshewa dalili mbalimbali na ishara mbalimbali zinazo thibitisha uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi akawa yuko tayari kuongoka huyu kwa kutaka kwake yeye kuongoka, Mwenyezi Mungu humuongoza, na kwa kuwa ametaka yeye kuongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fala mudilla la, hakuna wa kumpoteza. Na yule aliyepotezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna wa kumwongoza. Huyu ni mtu ambaye ameikataa haki baada ya kuonyeshwa kwamba haki ni hii, amelinganiwa, akafundishwa kwa Qur'ani, kwa hadithi za Mtume, kwa dalili mbalimbali na ishara mbalimbali, addala ala wahdaniyati llah, addala ala qudrati llah, addala ala azamati llah, akakataa kuongoka, amechagua mwenyewe kupotea. Huyu ndiyo yule aliyepotezwa na Mwenyezi Mungu, hakuna wa kumwongoza. Tuwafahamisheni watu vizuri. Kuna watu kwa maneno haya sema, ndio hivyo bwana, nishapotezwa, hakuna wa kuniongoza.
Wale shapotezwa na Mungu bwana, wewe utaweza wapi wewe? Maneno haya sawa sawa, lakini sasa sio mtu mwenyewe sasa mimi shapotezwa na Mungu, hata ufanye nini? Mwambie umetaka wewe, umetaka wewe kupotea, sio Mungu. Wewe ulipochagua kupotea, sawa, umechagua mwenyewe. Sasa kila mtu anarahisishiwa lile ambalo atakaloshikamana nalo. Hata hivyo, ni lazima tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila swala ya fardhi na katika kila swala ya sunna, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze mwongozo unaotoka kutoka kwake. Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika haki pia, Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu. Lakini dua tuzieneze, Mwenyezi Mungu atuongoze sote. Unapoomba dua usibane, sababu rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimejaa tele, ni nyingi rehma za Mwenyezi Mungu, ni pana. Kwa hiyo dua tusibane na tusijiombee wenyewe. Tunapomwomba Mwenyezi Mungu basi tu ile dua inataka tueneze. Tayeb. Kwa man yasha illa yudlilhu, ai man yasha illa idlalahu yudlilu, yule amtakaye Mwenyezi Mungu kumpoteza, Mwenyezi Mungu kumpoteza kwa namna ambavyo tumeeleza sawa sawa. Wa man yasha yaj'alhu ala sirati mustaqim, ai wa man yasha hidayata, na yule ambaye Mwenyezi Mungu ataka kumuongoza, yurshiduhu ila alhuda, humuongoza kwenye nini? Kwenye uongofu. Wa yuwafiquhu lidini alislam, na humwafikisha kuikubali dini ya Uislamu. Kama ingekuwa ni hivyo tu, uitafsiri kama ilivyo, man yahdillah fala mudilla la wa man yudlilhu fala hadiya la, basi kusingekuwa na haja ya kuletwa mitume, kusingekuwa na haja baada ya mitume kupatikana warathatul anbiya, sawa? Kusingekuwa na haja hawa mitume wakaambiwa simameni katika majukumu yenu. Maana yake nini? Siku ya Kiyama asije mtu akasema sikufikiwa na ujumbe. Kusiwe na hoja hiyo, mtu asije akakamatia kwamba mimi hakuna aliyenilingania. Lialla yakuna ala nnasi hujja. Tayeb. Kwa hiyo hapa kuna mafunzo, kuna mafunzo ya sisi kutakiwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mafunzo hayo tuipate aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kutokana na aya hiyo tuongeze maarifa ya namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowaongoza waja wake na anavyowapoteza wanaopotezwa. Walladhina ihtadaw zadahum huda. Aya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina ihtadaw, na wale walioongoka, wale walioongoka baada ya wao wenyewe kuufuata ule mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Katika Suratul Baqara aliambiwa Nabiullahi Adam alayhi wa ala nabina salatu wassalam, alipoamrishwa ashuke ardhini, fa imma yatiyannakum minni hudan, si ndio? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha uongofu tayari, uongofu ameshauteremsha. Fa imma yatiyannakum minni hudan, utakapokuijieni kutoka kwangu mimi Mwenyezi Mungu uongofu, faman tabi'a hudaya, yule atakayefuata uongofu wangu, fala khawfun alaihim wala hum. Sasa huyo sasa atakayefuata uongofu wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema walladhina ihtadaw, na wale walioongoka, zadahum huda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ongezea wao uongofu. Kwa hiyo kuna na kuongezewa, kupewa taufiki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa. Haya mafunzo tunayapata vile vile ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambazo anazo tuneemesha nazo. Sio unakauka tu, takiwa udhihirishe shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka kwa neema anazo tuneemesha nazo tumtaje na tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhkuruni adhkurukum, Mwenyezi Mungu asema nikumbukeni mimi, manake kwa kutekeleza maamrisho yangu. Nikumbukeni katika yale niliyokuamrisheni, lakini pia nikumbukeni kwa kuyaacha yale niliyowakataza. Washkuruli, washkuruli, na nishukuruni mimi. Fahamu? Sawa sawa. Washkuruli, na nishukuruni mimi, manake kwa zile neema ambazo nilizokuneemesheni. Mungu anataka hivyo, na neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi, eh? Wa in ta'uddu ni'matallah la, ni nyingi mno, si ndio? Na Mungu anatutaka tumshukuru na ametukataza tusimkufuru. Wala takfuruni, wala msinikufuru, msizipinge neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuacha kuzikabili neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa Mwenyezi Mungu anatuambia Hapa tunajazia nyama pale katika aliyemwongoza.